Bwana asifiwe sana.
Glory to God.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Mimi ni Mutokambali Stanislas.
His name is Mutokambali Stanislas. My name is Moses.
Neno ambao wanaweza kuniita ni Stanley.
And many people, they call him Stanley, especially in English speaking countries.
Naongoza kanisa ambayo inaitwa Horeb Temple.
He led the Horeb Temple
Hapa Bujumbura, hata na Kongo pia.
here in Bujumbura, even in DRC.
Lakini kitu nataka niwaambie
What I want to share with you
ni kuhusu neno ambalo linapatikana katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura 12
is an encouraging word. We find it in the book of Matthew chapter 12, verse 1,
mstari wa kwanza mpaka wa 8.
from verse 1 up to 8. Amen. I read in the NIV version, Matthew chapter 12, from verse 1 up to 8. I read in the name of Jesus. At that time, Jesus Christ went through the grain field on the Sabbath. His disciples were hungry and began to pick some heads of grain and eat them. When the Pharisees saw this, they said to him, "Look, your disciples are doing what is unlawful on the Sabbath." He answered, "Haven't you read what David did when he and his companion were hungry? He entered the house of God, and he and his companion ate the consecrated bread, which was not lawful for them to do, but only for the priest. Or haven't you read in the law that the priest on the Sabbath duty in the temple desecrates the Sabbath and yet are innocent? I tell you that something greater than the temple is here. If you had known what these words mean, I desire mercy, not sacrifice, you will not have condemned the innocent. For the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Amen.
Nataka nizungumzie hapa kuhusu kwamba Yesu ndiye Sabato, mkuu wa Sabato.
I want to share with you that Jesus Christ is the Lord of Sabbath.
Maneno haya yamepitika siku ya Sabato.
These things, this history happened during the Sabbath day.
Wakati Yesu na wanafunzi wake walipita ndani ya shamba siku ya Sabato,
When Jesus Christ with his disciples, they went through the grain field during the Sabbath day.
waliona njaa, wakachukua masuki wakala.
They were hungry. They picked some heads of grain and they ate them.
Mafarisayo hawakujua Yesu ni nani, hawakujua Yesu ni nani.
Pharisees did not know who was Jesus Christ.
Wakaenda kustaki wanafunzi wake kwa Yesu.
They went to judge and condemn the innocent who were disciples of Jesus Christ.
Yesu akawaonyesha ukweli yote ya mambo.
Jesus Christ revealed them the truth.
Akawapeleka katika Torati ya Musa.
He took them to the book of Moses.
Akawaonyesha jinsi Zaburi inavyosema.
He even showed how the book of Psalms says.
Hamkusoma ya kwamba Daudi pamoja na wenzake wakati walipata njaa waliingia katika nyumba ya Mungu na wakakula mikate isiyo wa halali kuikula na hawako makuhani.
He told them, "Haven't you read when David and his companion, they were angry, they entered in the temple of God and they ate the consecrated bread, which was not lawful to them."
Mimi hapa ndiyo mkuu wa Sabato.
He said, Jesus Christ, he is the Lord of Sabbath.
Mimi niko zaidi ya hii hekalu.
Jesus Christ is greater than the temple.
Mimi nataka rehema, sitaki sadaka.
Jesus Christ is pleased or desire mercy than sacrifice.
Yesu anapenda kutusamehe.
Jesus Christ wants to give us mercy.
Na alikuja ili tuwe na masamaha.
And he came to give us mercy.
Na tukisamehe dhambi, tuna uhuru, tuna amani.
He Came to forgive us, and when he forgives our sins, we get peace.
Tunapumzika kwa sababu yeye ndiye mkuu wa Sabato.
We get rest. Because he is the Lord of the Sabbath.
Hakuna mwenye anaweza kuhukumu wanafunzi wake kwa sababu yeye ndiye mkuu wa Sabato.
Nobody can condemn or judge the disciples of Christ because they were with him and he is the Lord of the Sabbath.
Sabato maana yake nini?
The meaning of the Sabbath,
Sabato ni mapumziko.
Sabbath means rest.
Mungu alitumika siku sita.
God works in 6 days.
Akamwambia Musa watatumika siku sita, ya saba wapumzike.
He tells his people, he tells Moses, your people will work for 6 days, and on the seventh day they will have a rest.
Sasa hii Yesu akasema mimi ndio mkuu wa Sabato.
Now Jesus telling the Pharisees that he is the Lord of the Sabbath.
Yesu watu wa Farisayo hawakumjua,
The Pharisees were not revealed. They did not understand. They did not know him.
na watu wengi hata leo hawamjue Yesu.
Even today we have many people who don't know Christ Jesus.
Ni lazima tumjue Yesu ni nani.
We must know who is Jesus.
Yeye ndiye Sabato yetu.
He is our Sabbath.
Tukiwa ndani yake tunapumzika.
When we abide or we remain, we stay in him, we are at rest.
Katika Mathayo sura ya 11:28
When we read the book of Matthew chapter 11, verse 28,
anasema, njoni kwangu nyinyi mnaosumbukiwa na mizigo mizito, nitawapumzisha.
he said this, come to me all who are heavy laden, and I will give you rest.
Yesu ndiye mapumziko yetu.
Jesus Christ is our rest.
Tukiwa ndani yake tunapumzika.
When we abide in him, we are at rest.
Yeye ndiye mlango wa kondoo.
He is the door of
Tunapoingia ndani yake tunaingia, tunatoka na tunapata malisho.
when we enter in his gates, we are well pastored.
Yesu ndiye chakula chetu.
Jesus Christ is our food.
Yesu ndiye malisho yetu.
Jesus Christ is our pasture.
Katika Yohana sura ya 15
When we read the book of John chapter 15, verse 4,
mstari wa 4, hii ni recommendation.
and that is the recommendation.
Yeye anasema yeye ndiyo mzabibu wa kweli.
He said is the true vine,
Yeye baba yake ndiye mkulima,
and his father is the gardener,
na sisi ni matawi ndani ya mzabibu.
and we are the branches on that vine.
Mstari wa 4,
And when you read now the verse 4,
mstari wa 4 inasema kaeni ndani yangu kama vile tawi inakaa ndani ya mzabibu,
he say, remain in me, as a branch remain in the vine, on the vine, and therefore you are going to bear fruit.
na hapo mtazaa matunda. Kuwa ndani ya Yesu Kristo ni kuzaa matunda.
To remain in Jesus is to bear fruit.
Kukaa ndani ya Yesu Kristo ni mapumziko.
To abide in Jesus is to have a rest.
Kukaa ndani ya Yesu Kristo
To abide or remain in Jesus is to be protected.
ni kulindwa. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa sababu tuko ndani ya Kristo Yesu.
We are very well, we are safe and much protected by the power of God because we have Jesus Christ.
Wewe unayenifuata saa hii, usiogope hata kidogo.
You are following me now. Don't fear.
Kaa ndani ya Kristo Yesu, utaenda kulindwa.
Remain in Jesus, abide in Jesus, and you are going to be protected.
Coronavirus haitakupata
COVID-19 will not harm you.
kwa sababu uko unalindwa.
You will not be affected by it because you are well protected.
Yeye ndiye mapumziko yetu.
Jesus is our rest.
Tukiwa ndani ya Yesu
When we are abiding in, we are very well protected.
tunalindwa. Kwa nini unaoga wewe?
Why are you afraid?
Hatukupewa roho ya woga,
We did not receive the spirit of fear, but we received the Spirit of God.
tulipewa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni roho wa ujasiri.
And the Spirit of God, the spirit of boldness.
Usiogope yote unayoona, usiogope wakati huu mambo huku unapita ndani.
Don't fear with what you see with your eyes. Don't fear what you are going through in these days.
Kaa ndani ya Kristo Yesu na utaenda kuzaa matunda.
Remain and abide in Jesus Christ, and you are going to bear fruit.
Tumeitwa kwa ajili ya kuzaa matunda.
We've been called by God to bear fruit.
Mahali kote tutakuwa ni kuzaa matunda.
Wherever we will go, we have to bear fruit.
Au nafurahi kuwa ndani ya wokovu.
I'm so glad to be in the salvation.
Nafurahi kuwa ndani ya Yesu.
I'm so glad to live and abide in Jesus.
Sina woga wowote.
I don't have fear.
Hakuna. Ukiwa ndani ya Yesu utakula,
When you are in Jesus, you will have food.
utakuwa ndani. Ukiwa ndani ya Yesu utavaa, ukiwa ndani ya Yesu utatembea, utalindwa, kwa sababu yeye ndiye mkuu wa Sabato
When you are in Jesus, you will have clothes. When you are in Jesus, you will be protected and safe because He's the Lord of the Sabbath.
na yeye anatutosheleza.
Is enough to us.
Kitu kingine anatutetea.
Is enough for us. And most important, he is intercede for us.
Il est notre avocat.
He is our advocate.
Iko avocat wetu.
He is our advocate.
Nani atakuhukumu?
Who's going to condemn you?
Nani atakuhukumu wewe?
Who can condemn you?
Kwa nini unaona oga?
Why are you afraid?
Ingia ndani ya Yesu.
Come to Jesus.
Kaa ndani ya Yesu.
Abide in Jesus.
Utapata malisho, utalindwa, utalindwa na magonjwa yoyote.
And you will have a pressure, and you will be protected, safe from any kind of diseases.
Usiwe na woga.
Don't fear.
Yesu ana control ya mambo yote.
The Lord is everything is under control of the Lord.
Kwa hiyo nakutia moyo, usiogope.
I encourage you to do not fear.
Tulipewa roho ya ujasiri.
We've received the spirit of boldness,
Tena tulipewa mamlaka
and we've also received authority
kwa kukontrole kila kitu.
to control too.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Utiwe moyo.
Be more encouraged.
Yesu ndiye mkuu wa Sabato.
The Lord, Jesus is the Lord of Sabbath.
Kaa ndani ya Yesu.
Remain in Him,
Kaa ndani yake.
abide in Him, stay in Him,
Alafu kaa ndani yake utalindwa.
and you will be protected.
Vyote tuko tunasikia
Everything we hear will pass away, but Jesus will remain.
vitapita, lakini Yesu apite. Iko pale pale.
He's the same, and He's taking care of you.
Anakushughulikia, anakuponya.
He heals you now.
Hata saa hii uko unaniona, akuponya, akuguse mashida yako yote katika jina la Yesu.
Now you watch me now. May the Lord Jesus heals you and help you to overcome all trials you are facing in His name, Jesus Christ.
Na woga wote uondoke. Uko mwana wa Mungu
May the fear go. May the fear go out now. Have no place in you, in Jesus Christ.
na uko mtoto wa Mungu.
His name. And you are a son of God, a child of God.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Amen. Amen.